Ndugu zangu, madhambi ni sababu ya laana. Madhambi ni sababu ya kupanda gharama za maisha. Hivi sasa mnapiga kelele dunia nzima, mpaka hapa nchini mnapiga kelele, gharama zimepanda za maisha, maisha yamekuwa magumu. Ni kweli. Wakulaumiwa ni nani? Nani wakulaumiwa? Quran sura ya 42, wama asabakum min musiba fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir. Mitihani, vimbunga, misukosuko, maafa, ukame, ugumu wa maisha, kuuana nyinyi kwa nyinyi ni sababu ya madhambi yaliyofanywa na mikono yenu. Haya maneno nikiyazungumza Muislamu yatamwingia, lakini kafiri wa dunia mpaka kafiri wa nchi hawezi kuelewa, watajua kuna mtu namtetea. Hii ni kawaida ya makafiri. Maisha yamepanda, wa kulaumiwa ni nani? Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ipo katika Sunan Ibn Majah, katika kitabu Ashratu Saa, Babu al-Uqubat, pia vile vile katika Sahih Ibn Hibban, na pia vile vile katika Mu'jamu al-Awsat na Mu'jamu al-Kabir ya Imam at-Tabarani rahimahullah. Abdullah ibn Umar siku moja anasema aqbala alaina Rasulullah. Naomba Waislamu mnisikilize vizuri sana na nitatoa mifano. Mifano umeikubali hukuikubali, natoa mifano mimi, nafundisha umma, sitaki unikubali wewe kwa sababu hunisaidii chochote. Kwa sababu hata kama Mungu mwenyewe mwanadamu haridhiki naye, wewe utaridhika na mimi. Kwa hiyo siombi wewe, siombi viewers, siombi follows, naomba viewers radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Bas, hii ndiyo khiari yangu. Abdullah ibn Umar al-Khattab anasema aqbala alaina Rasulullah, siku moja Mtume alitutazama, tukatazamana uso kwa uso, yani alikuwa anakuja kama vile mlivyokaa mbele yangu na mimi nimewaelekea. Na kariri tena, naomba dunia nzima iniangalie kupitia Africa TV. Mtume akawaangalia masahaba na wao wakamwangalia, akawaambia ya maashara almuhajirin, enyi muhajirina, sehemu kubwa mliopo hapa. Kwa nini Mtume alisema maashara almuhajirin? Sehemu kubwa ya masahaba waliohudhuria katika darsa lile walikuwa ni masahaba waliohama kutoka Maka kuja Madina na maeneo mbalimbali. Akamwambia ya maashara almuhajirin, enyi muhajirin mliokusanyika hapa, kaifa antum, mtakuwa na hali gani? Kaifa antum, itakuwaje? Kaifa antum, itakuwaje mazingira yenu? Idha waqa'at fikum khamsun, mtakapofanya madhambi matano. Mtakapofanya madhambi matano. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ma dhaharatil fahishatu fi qaumin qattu, ikiwa ya kusagana wanamume wakaingiliana wao kwa wao, uchafu, ulevi, bangi, kuuana, kudhulumiana, kupigana risasi, kunyang'anyana viswaswadu, kuuana, uchawi, kuanga usiku, mkafanya uchafu. Ma dhaharat alfahisha fi qaumin qattu, watu wakafanya kabisa tena alania bayana, watu wakafanya alania. Mtume akasema bayana. Leo wanawake wanatembea uchi, wanawake wanatembea uchi, watoto wa kiume wanatembea uchi, na wengine watoto wa kiume tunaswali nao msikitini wapo uchi, viuno vyao vipo uchi. Mtoto wa kiume mnatuonyesha viuno, sisi wanaume wenzenu. Wewe unanionyesha mwanaume mwenzio mimi kiuno ni kufanya nini? Puuzi mkubwa, habithi mkubwa. Vaa kistaarabu. Hata ukiwa na show, ukiwa na fashion, new fashion, itakusaidia nini kwa Allah? Wewe unakufa tu, ni mzoga tu. Bana suruali, tight suruali, tight, seduce me what I have. Utaondoka mwanangu. Viewers wako wataondoka, followers wako wataondoka. Acheni ushenzi, maasi.
Dhulma, wizi, mnauana. Ndugu kwa ndugu hawaelewani, waliochiwa mirathi hawaelewani, mpaka inafika watu wanarugana. Wengine wamemaliza Ramadhani juzi juzi juzi, Jumatano kuna mtu kanywa pombe na amefunga Ramadhani nzima. What is the next? Nadhani Mungu awafanye nini? Anawapiga kibano sana. Mafuta yamepanda na bado atatubana sana, acha tutaiti. Ni kwa sababu ya madhambi yetu. Mtume akamwambia mkifanya haya machafu alania, mkafanya bayana bila kumwogopa Allah, Mtume akasema dhahara fihim at-ta'un, Allah kwanza atawaletea ugonjwa wa tauni. Maradhi ya pili Mtume akasema wal auja'u allati, Allah atawaletea maradhi ambayo lam takun madha fi alladhina madaw, hayo maradhi mtakayougua hawajapata kuugua hayo maradhi. Ugonjwa wetu aka ukimwi ushazoeleka, pressure, sukari, stress, kizunguzungu. Mtoto mdogo ana pressure, yuko darasa la 5. Mtoto mdogo anakuwa na stress, yupo darasa la 6. Ni maradhi haya, acha watu wazima. Sasa haya ni maradhi, na maradhi ambayo wenzenu hawajapata kuugua. Corona, wama adraka ma corona, maradhun masnuun sanaahu alalamu alaurubi, ni maradhi yaliyotengenezwa, wametengeneza wazungu. Ni watu wabaya sana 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 wazungu, wanachezea dunia, wanaharibu mwenendo wa dunia, wanaharibu maisha ya watu, wanaharibu starehe za watu, wanaharibu familia, wanawafanya watu wanakuwa wakimbizi kwa sababu maisha yao wao yaweze kwenda vizuri na kuweza kuuza silaha. Wanaigombanisha dunia. Dunia haina amani, haina raha. Mimi na wewe tupo hapa Tanzania, tupo katika amani na utulivu. Wewe na mimi wa Tanzania tupo katika amani na utulivu. Watanzania nyinyi mna kawaida, kuanzia nyinyi Waislamu mpaka wasiokuwa Waislamu. Umenisikia mimi nimesema kwamba Tanzania mna amani, unaweza ukasema kwamba kuna mtu mnamtetea au chama. Muulize hata Ibilisi atakwambia huyu jamaa hana chama. Muulize Ibilisi. Na hakuna mwenye kuthubutu kunisogelea kwa upuuzi huo. Unanipa nini? Sana utakachokifanya ni kuniondoa. Lakini ukiniondoa umesaidia nini? Umeongeza mzigo siku ya mzigo. Siku ya Kiyama sura ya 50. Qur'ani inasema wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, saiq huku nyuma, kama vile unavyopelekwa gerezani na wapo askari, na siku ya Kiyama ni hivyo hivyo, saiq malaika. Sasa hawa askari ambao wao huwapeleka watuhumiwa magerezani, yani mahakamani, na wao wapo nyuma wameshika bunduki, na wao siku ya Kiyama maafande hawa wanafufuliwa siku ya Kiyama, mwanangu, wanakwenda katika mahakama ya Allah. Haina baraza la wazee, hakuna baraza la usuluhishi. Hiyo ni siku ya Kiyama. Sana unaweza ukafanya hivi. Shahidi unafufuliwa na kichwa cha mtu. Shahidi unafufuliwa na utupu wa mwanamke umegonga naye. Shahidi mwanamke anafufuliwa anatupu za wanamume wanne, wote amebanduana nao. Shahidi unafufuliwa una koki za msikitini. Shahidi unafufuliwa una viatu vya msikitini. Shahidi unafufuliwa uliwapiga watu risasi. Shahidi unafufuliwa wewe ni mzinifu, mtu wa kudanga tu. Haya hamiamini ninayosema, subirini mfe.